Hello, mfahamu King Cobra, mwanachama wa chama cha Freemason ambaye amechagua kuwa upande wa jini Lucifer. Ni mtu ambaye anatumika na majini, anatumika kichawi, ambaye pia amemuunganisha Pastor Ezekiel Odero. Pastor Ezekiel Odero umaarufu wote na nguvu za muujiza ametoa kutoka kwa King Cobra. Muone King Cobra anavyomiliki mali, pesa nyingi, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Ni mtu ambaye amechagua upande wa Lucifer, ni mtu ambaye anamtumikia shetani, ni mtu ambaye amechagua kutoa kafara, ni mtu ambaye amechagua kutii majini katika chama chake cha Freemason. Tazama, ni kiongozi mkubwa ambaye anaunganisha watu, ambaye anafanya watu wapate utajiri kwa kiasi kikubwa, ambaye pia anatoa miujiza kwa wachungaji, ambaye pia amefanya vijana wadogo wadogo pia waweze kumiliki magari ya kifahari. Tazama nyumba anazomiliki King Cobra, tazama magari anayomiliki King Cobra, ni magari ya hali ya juu na nyumba za bei kali sana ambazo ziko South Africa, Soweto, zingine zipo Kenya, zingine zipo Uganda, zingine zipo Kongo, zingine ziko Tanzania. Aisee, ukiangalia kijana mdogo mwenye lika kama hila hapa kwa hapa Tanzania hakuna tajiri kama yeye. Tanzania hakuna, Kongo hakuna, Kenya hakuna, ukienda Zimbabwe hakuna. Ni kijana mdogo ambaye ana pesa nyingi. Ona kasri analokaa King Cobra ni kasri kubwa, lakini humo ndani pia kuna maiti humo ndani, anazingatia masharti. Kuna misukule mikubwa ambayo huwa anaisikiliza humo ndani King Cobra. Tazama, King Cobra ndiye aliyemuunganisha Pastor Ezekiel Odero katika chama cha Freemason. Tazama King Cobra pia, huyu ni kiongozi ambaye amenufaika sana katika chama, ambaye muda mrefu amejiunga toka na miaka 13, lakini mnamo 2020 King Cobra alibahatika kupata uongozi na kubahatika kumuunganisha nabii mkubwa ambaye mchungaji mkubwa Pastor Ezekiel Odero. Pia anashirikiana na kina Mamposa kwa nguvu za muujiza. King Cobra ameunganisha Pastor Stefadi ambaye yuko Kongo, amemuunganisha Pastor Owo ambaye yuko Kenya, ameunganisha pasta wengi ambao wako takriban mapasta kama wanne hivi na wachungaji wengine ambao wanafuata hivyo. Muone King Cobra anavyomiliki pesa chafu, muone nyumba ya King Cobra jamani, anakwambia kwamba utajiri bila chama cha Freemason hakuna kitu. Huwezi ukatajirika bila chama, huwezi ukanufaika bila chama. Angalia hapa, anasema kwamba huwezi ukawa tajiri bila chama, ukaamka tu ukajikuta tajiri, lakini anaambia kwamba vijana wajiunge na chama cha Freemason. Yeye ndo anaunganisha na yeye pia ndo anamfanya Pastor Ezekiel Odero awe mtu mkubwa. Muone King Cobra jamani, King Cobra jamani, anadharau kama zote sababu ana pesa chafu. Ni mtu ambaye anamiliki nyumba kali, anamiliki wanawake wakali. Ona jumba mbona anamiliki hapa South Africa aliko Soweto. King Cobra huyu ndio mwenyewe ambaye ni anatumika kichawi, ana nguvu za giza ambazo huwa anatumia katika chama, anazingatia masharti, analala na majini, analala, anafanya pesa nyoka. Muone King Cobra huyu hapa, anasema kwamba mali bila chama huwezi ukatajirika. Angalia kila kitu ambacho anakifanya King Cobra jamani, angalia hapa Pastor Ezekiel Odero ndio anafanya washirikiane wote. Tazama anachokifanya King Cobra hapa ni kitu kikubwa ambacho umekiona hapa mwenyewe pia shangaa kabisa. Angalia, anasema kama umasikini, kuzaliwa maskini sio kosa lako, lakini kosa lako ni kufa maskini. Vijana wengi wanakufa maskini sababu hawamtii Lucifer. Ukimtii Lucifer lazima ufanikiwe. Huwezi kushinda kufanikiwa kama endapo unamtii Lucifer, lakini ukimtii Lucifer na ukifuata nyenzo zake lazima ufanikiwe. King Cobra anakuambia kama kijana usikate tamaa, kijana ambaye umekataliwa, kijana ambaye umetafuta utajiri miaka mingi umekosa, jiunge naye. Kijana ambaye umekaa kila kukicha, wewe ni mtu wa kusononeka, ni mtu wa kukosa pesa, ni mtu wa kuacha kazi, umefukuzwa kazi, jiunge na King Cobra ambaye hapo namuona anamiliki pesa chafu, anamiliki kali katika kasri lake. Muangalie King Cobra jinsi alivyokaa hapa jamani, ni kwake hapo, anamiliki jumba kali, kijana mdogo lakini pesa, jumba ambalo lina thamani ya mabilioni huko. Kijana King Cobra muone hapo anashirikiana na Pastor Ezekiel Odero, na pia ndio ana mafuta ya upako ambayo Pastor Ezekiel Odero anatumia. Pastor Ezekiel Odero jamani amepitia kwa King Cobra. Vijana wengi jamani ambao wamefanikiwa wamepitia kwa King Cobra. Jamani, kufa maskini ni kosa lako mwenyewe. Tazama pia anazingatia rozari ya Lucifer, anasema kwamba bat shukamili, bat shukamili, Lucifer bin Jumnati, Lucifer bin Goza, Lucifer bin Shanta. Majini yote anayamiliki, Afriti, Ruhani, Subiani, pepo yote King Cobra yako mikononi mwake. Tazama uchawi anaofanya King Cobra, tazama mali ambazo anamiliki King Cobra, ni mali nyingi sana. Tazama hata mwenyewe pia, angalia hapa jamani, anavyopendeza King Cobra, majumba makali, magari makali kifahari ambayo anamiliki King Cobra ni mengi sana, ni mengi sana. Amekuwa tajiri kwa kiasi kikubwa sana, na ameanza kwenye chama 2013, lakini leo mwangalie hapa, ni kiongozi mkubwa ambaye anashirikiana na mapasta wakubwa, ambaye pia anashirikiana na viongozi Wakubwa wa chama ambao wako Marekani. King Cobra jamani, ni King Cobra mwenyewe ni mtu mkubwa ambaye ana majoka, ambaye anamiliki misukule, ambaye anafufua watu, ambaye anasolve shida nyingi sana. Tajiri mkubwa, muone kijana huyo ana makampuni makubwa ambayo hapo. Hizo ni mali chache ambazo unaziona hapo kijana King Cobra ambazo anazingatia. Muangalie King Cobra jamani, alikofikia. Amefikia hali kubwa ambayo hiyo mwenyewe pia ukiangalia unashangaa. I say dunia hii ina makubwa sana. Dunia hii ina mambo makubwa sana ambayo binadamu huwa hamyajui, lakini ukiangalia, ukiyazingatia, binadamu utayafahamu. Angalia King Cobra pia ana kitabu kikubwa ambacho anacho chama chake King Cobra jamani, kikubwa sana. Amepewa tuzo nyingi hapa. Angalia tuzo ambazo King Cobra amepata, angalia tuzo ambazo King Cobra amepata za chama. Pia angalia gari kali ambazo anamiliki King Cobra, Range Rover kama zote ziko kwake. Angalia King Cobra jamani, anapo nawili. Angalia mjengo wa King Cobra, anashirikiana na Pastor Ezekiel Odero, anashirikiana na watu wote. Kikweli King Cobra amefanikiwa, kikweli King Cobra amejipata, lakini pia ni kiongozi wa chama kikubwa cha Freemason ambaye anazingatia kafara, ambaye anazingatia masharti. Hata ukisoma Isaya 45 mstari wa 3 unasema kwamba nami nitakupa hazina za gizani upate kujua mimi ni Bwana wako. Kwa hiyo King Cobra, mali za gizani ambazo Bwana Mungu amezitoa, mali ambazo mkataba ameingia mkataba na mashetani, alikwenda kwa shetani, alikwenda katika ulimwengu wa kasfaya hii akapanga mkataba na shetani, naye shetani akampokea.